So Mama Ida, samahani na rafiki yako, muendelee kukaa kwa kona. Chama ya ODM iendi kwa mtu. Najua mahali Mama Ida anataka kupeleka chama ya ODM. Najua hiyo mambo yako ya kutumia Sifuna kubargain kwa ODM ndio muuze.
Sifuna.
My friend Sifuna, wachana na ODM kama makalio imewachana.
Sifuna. Venye matako zimewachana.
Wachana na kabisa. ODM is belong to Oburu Odinga. Nsari. Seme constituency ambayo Nyikal anajiita doctor. Kama daktari ndiye daktari na katika kwenye kamati ya health katika kwenye National Assembly, na ile Malala dispensary haina stima, haina maji. Kwani tulirogwa? Sasa basi ya milioni moja naleta. Nataka kuambia Mheshimiwa Kaisala, sisi kama bunge tunataka basi ambayo inabeba watu 68. Hiyo ndio basi tunataka tu kama wana Jacaranda. Hiyo ndio tunataka. Mambo ya sijui mtu kudanganya saa hii Oburu Odinga na Kaisala. Kama huko kwa hiyo Rei, watu wangapi? Watatu. Kama huko cheza kwa mlango ya mama yako.
Unyasum. Mbi.
Hiyo ndio kweli ya mambo.
Nene.
Na hii tunataka kuambia Mheshimiwa Raymond Omollo, 2026 askari kichukuliwa, Omosa wana iko hapa.
Unyasumbi. Jesse direct.
Silot.
Jesse. Bila training.
Tunataka nafasi. Omosa amesema anaenda jeshi.
Jesse.
Hiyo ni yake.
Ni wale wangu.
Mimi kama mjukuu nasema ya kwamba 2026 tunaambia Mheshimiwa Raymond Omollo, bunge la mwananchi Jacaranda tunataka nafasi 30 ya bunge.
Height na Jesse. Jesse.
Askari, wanajeshi, kama ni navy watupewe kama bunge.
Police.
Si yako kwa serikali?
Security si.
Kama kwa serikali si kwa niaba ya bunge. So nataka kusema hivi, mambo ya mawaziri wa Luo Nyanza, Mheshimiwa Wandayi, Mheshimiwa John Mbadi, najua sasa hii pesa mnaweka sehemu nyeti, wekeni tu. But 2027 Ruto akichaguliwa, munaenda nyumbani.
Hata waweke sehemu siri tutatoka.
Pia Ruto alete wengine wapya wapya. Kama Raymond Omollo si ameanza na Ruto, si anafanya kazi Luo Nyanza. My friend, tunaambia Raymond Omollo sasa hivi tumeweka mikakati, lazima watu wasaidiwe.
Unyasumbi. Nene. Mawuod mamgod.
Hiyo mambo ya upusi na ODM, ODM ni kiongozi ni moja na haitabadilika.
Wuoyi ma chunye ng'weny ka Nyasaye.
Maybe awache peke yake na achi saa hii. Oburu ako hapo na Ami na Toki.
Kwanza na hiki miaka 300.
Maybe saa hii ndiye ataishi miaka 300. Hatoki. So Mama Ida, samahani na rafiki yako, muendelee kukaa kwa kona. Chama ya ODM iendi kwa mtu. Najua mahali Mama Ida anataka kupeleka chama ya ODM. Najua hiyo mambo yako ya kutumia Sifuna kubargain kwa ODM ndio muuze.
Sifuna.
My friend Sifuna, wachana na ODM kama makalio imewachana.
Sifuna. Venye matako zimewachana.
Wachana na kabisa. ODM is belong to Oburu Odinga. Hapo ndio tuko. My friend, atwe huyo hata kama anatembea na magoti, huyu ndio mwenye chama cha ODM.
Kata otimo kowuothi, mane wuon party. Huyu ni wuon party.
My friend, hii mambo ndogo ndogo ya kutuambia kwamba nani amefanya Oburu Odinga, hakuna kubagenia mtu.
Be wabe iwanya wang' wachimo 2032.
2027 mimi natena na Ruto, naambia Ruto, si unataka kura yangu? Ni yangu ni ngapi? Ama shangani unatupea? Hii mambo ya wakora wanakaa kwa kona na nini kwa Airbnb. Wakishia na pesa wanawekea rais pressure.
Oburu iwinjo ni Orengo winj kama thum ywak Orengo.
Ndio wapee pesa ya Airbnb. Hatutakubali. Jambo langu ya mwisho. Huyu mwanadada mimi kibinafsi nimemsaidia kwa uwezo wangu. Mimi kibinafsi kama mjukuu wa bunduki. Na pili, alijifungua. Si kupenda kwake, alijifungua jana. Lakini kuna tabia, kabla niseme kitu ambacho nataka kusema, kuna tabia ambayo inafanyika Mama Lucy Hospital. Hatuna tolerate. Na hii nataka kuambia Sakaja.
Nonsensity.
Ojinga zoom, Kateli zoom, na kumbavu zoom.
Ozinga zoom.
Ya hii ulgani zoom ya Mama Lucy. Kama itaisha, my friend Sakaja, marafiki zako, girlfriend zako waende nyumbani. Mama Lucy is belong to people. Si kwa wakora na magavana na marafiki ya gavana na magirlfriend yake na boyfriend zake.
Ah.
Kama ufanyi kazi yenu, cheza kwa mlango ya mama yako.
Kabisa.
Kama wewe ni CEO ya Mama Lucy, fanyie watu kazi.
Ochethore. To hoi ka iwalo in pod iwacho one term ka e.
Kama wewe umesimamia department ya health, shughulikia department ya health. Mheshimiwa Ruto, hii nataka kuambia Mheshimiwa Ruto ya kwamba Mama Lucy inasabu no, inasabu nini? Inasabu constituency kama 5. Na hii hatutakubali. Hatutakubali ya kwamba mama huyu ati watu wanampanga tu kwa ofisi.
Ati wako senyiero.
Mama wanampanga tu kwa ofisi. Samahani Mheshimiwa MCA. Hii lazima tuambiwe. Hatutaenda Mama Lucy kukufa kwa sababu mtu fulani. Mama huyu anataka dawa, adungwe.
Then cartel fulani, mjinga fulani, kwa wacha nimuite mjinga kwa sababu ni pesa yangu na pesa ya huyu mama inamulipa.
Aochiethore.
Then huyu mjinga badala mudunge sindano, tulia tulia tulia
Ochupo fuki omera, min mluya.
Huyo ametumwa bwana.
MCA, badala tumwambie yeye adunge huyu mama, atamwambia kwa sababu ulizaa kwa private, sasa huwezi kudunga. Kwani hiyo sindano ilikuwa ya mama yako wewe?
Aochiethore.
Huyu alikuwa department gani? Alikuwa department gani huyu? Alikuwa anakuambia huyu daktari alikuwa anaitwa nani?
Si muzeaji pale watu wanazaa.
Inafaa kesho tuende huko bwana. Hii ni serious.
Kwa wapi?
Matina ti.
Hapo kwa pharmacy, hapo kwa madawa. My friend, nataka kuambia Sakaja. Saa hii hakuna mjinga saa hii. Saa tuna bargain kwa table. Na kama hutatushughulikia mama kama huyu ana lolote mbele wala nyuma. Then ng'ombe ambaye tumeajiri badala tuatumie mwingine, huyo ng'ombe anakataa kumtumikia.
Ndama mang'ombe.
Kwani anataka kutumikia nani? Bana, lazima tuambie viongozi ukweli. Hakuchaguliwa gavana kukuwa Mungu. Hakuchaguliwa. Sisi ndio wenye Kenya na sisi ndio wadosi. Gavana na grupu yake ni wafanyakazi wa wananchi. Na kama ufanyi PO box kwa mlango ya mama yako na girlfriend zako.
Kisii village.
Endo kule huko. Hiyo jinga mama Lucy sasa imeisha. Kama mama huyu hawezi dungwa sindano, na ni sindano inatakikana. Damu yake ni nyepesi, hawezi nyonyesha mtoto. But ng'ombe ambaye tumeajiri kwa hospitali anatuambia jinga yake. Kwani ulikuwa unataka saa kwa mlango ya mama yako? Ama ulikuwa unataka saa wapi?
Rais.
Ngoja Mheshimiwa Mose. Kuna vitu vya hii siwezi bembeleza.
Bana yanygi.
Hii mali imefika Mose siwezi bembeleza. Kuna vitu ambayo ikaona jinga. Ofisi ya?
Ukienda kwa ofisi wanakuzunguka.
Yes, ofisi pia county government. Hadi ofisi ya governor, my friend.
Ero Sakaja no.
Wacha governor, nataka kuambia Governor Sakaja,
Inafaa kesho tuende huko bwana.
Ini gari Sakaja modong.
Mheshimiwa governor, kwa heshima ya hali ya juu. Governor, kwa heshima ya hali ya juu. Toka kwa ofisi, weka koti chini, vaa gumboot, kuja ground. Wacha hii mambo yako kujificha sijui wapi. Utoka huko kwa ofisi governor.
Be obi Jacaranda ka.
Kuja ground. Na hii kwanza tunakupea nini? Onyo ya mwisho. Kuja bunge ya Jacaranda. Hii mambo yako kaa kwa ofisi, wale cartel wale marafiki yako cartel tulitoa. Kuja kwa ofisi. Ofisi ni wananchi. Tembea Mama Lucy, shughulikia tatizo letu. Ya mwisho nataka kuambia Mheshimiwa Kaisala, mtu ambaye si mbunge, si MCA, si nominated, si party leader, hataki kitu. Atoke Suna East kule mahali Junet anatuibia mali, akuja saidia wana Nairobi. Kwani hakuna wabunge Nairobi? Hakuna MCAs? Women rep ya Nairobi sasa ndiye amekuwa Slay Queen, amerudi under 18. Utapata tu kule Jamaica anacheza reggae.
Anadansi inda.
Anadance ndani ya reggae.
Osiepe inde ni kanye.
Bwana, 2027 tuchague viongozi. Asante Mheshimiwa Kaisala kulipia huyu mama huyu bili zake. Hiyo tunataka kushukuru.
Pigeni makofi. Sakaja one time.
Tunataka kushukuru. Hatuwezi pangwa hivi hivi. Sisi connection yangu kidogo, almost kidogo, speaker kidogo, almost 1 million kidogo.
Sema almost 1 million.
Hivyo hivyo tutasaidia wale wananchi wa Jacaranda, wale wa chini. Kwa sababu mama huyu sio member, lakini akikuja kwa deski yetu tutamsaidia. So okay, Sala, ongera, ongera, ongera kwa kilio. Umesikia kilio Jacaranda.
Kabisa.
Zidi kufungua masikio yale ambayo ziko genuine, si ile ya kutafuta pesa kukula. Sisi sio buroka ya kukulia wakufi na wagonjwa. Kama mgonjwa ako hapa, barua yake unamshughulikia. Asante na Mungu akubariki sana Mheshimiwa Kaisala.
Asante mchukuu.